Katika nafasi ya saba kwenye msimamo wa ligi, lakini fainali ya Peace Cup wao wakashinda mabao 2-1.
Mwamuzi ni Sabri Fadul anatakayokuwa akisimamia sheria 17 za soka. Nahodha Juma K Juma amerejea kwenye ubora wake, akipokea pia baraka za mlinda mlango nambari 2, na ilivyo pia kwa upande wa pili Itera Bate asimama kwenye lango la AS Kigali ambao wako chini ya mwalimu Eric Nshimiyimana, miongoni mwa wachezaji ambao wametamba sana kwenye soka la Rwanda. Mlangoni yuko Bate Shamiru, Michel Rusheshangoga. Kwenye kikosi chao kijaribu kikiangalia ambako pia kina Ishimwe Songa Ingabo, Latif Pishira, kina wachezaji wakali juu.
Faruk Sentongo, nyota wa kimataifa wa Uganda, pamoja na Bate golini ndio nyota wa kigeni pekee, lakini wengine wote wanaobaki ni wachezaji raia wa Rwanda, wakiwa wana imani kwamba vijana wao wanaweza wakafanya kitu kwenye michezo hii, na coach matumaini yake ni kwamba amewaona KMC na anaamini kuna makosa yao ya kiufundi anaweza akayatumia kwenye uwanja huu, na anachosifu ni kwamba uwanja ni mzuri, unaruhusu hali yoyote kuweza kuchezeka. Lakini KMC wakiwa chini ya nahodha Juma Kaseja Juma, nyota wa timu ya taifa Tanzania, zamani akiichezea Moro United, Simba, akipita pia Mbeya City, akipita na Kagera Sugar. Jackson Mayanja mia mia, akipita viunga vya Kampala wanamfahamu Vivo, kocha wa zamani wa Kagera Sugar, Coastal Union, akiwa kocha msaidizi wa kikosi cha Simba na sasa hivi ndio mrithi wa Etienne Ndayiragije ambaye alifanya KMC kuweza kufika ilipo sasa. Na ukiangalia kwa upande wa pili kule Masud Juma, yeye ndio alikuwa kocha wa AS Kigali kabla ya Eric kuchukua viatu vyake. Timu zote zilifundishwa na wa Burundi kabla kuja kupata makocha wengine kwenye michuano hii.
Eric Nsabimana miongoni mwa midfielders wakubwa sana ambao wanatajwa kuwa na majina Rwanda, sambamba na Mikel ama Michel Rusheshangoga akiwa kwenye ubora, lakini balaa zaidi liko kwa Faruk Sentongo ambaye kifundi ni mchezaji ambaye yuko kwenye viwango vya juu sana. Eric Nshimiyimana miongoni mwa wachezaji ambao wamehudumu kwenye kikosi cha Amavubi na sasa amechukua mikoba kwenye kikosi hiki cha AS Kigali, nafasi ambayo ilikuwa chini ya kocha Masud Juma Irambona. Alikuwa hapo hapa akinoa kikosi hiki kabla ya kutimka klabuni hapa. Ikumbukwe pia Irambona Masud Juma amewahi kukinoa kikosi cha Simba akiwa kama kocha msaidizi. Ndivyo ambavyo tunaianza safari ya dakika 90 ikiwa ni ngwe ya pili mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, KMC dhidi ya AS Kigali, na ni katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kampeni za Tanzania kwenye michuano hii ya kimataifa zinaendelea tena hapa baada ya timu zake zote nne.